Nipo katika kituo cha kupooza na kusambaza umeme cha Ifakara. Kituo hiki ni kipya kabisa kilichogharimu bilioni 22 za Kitanzania chini ya mkandarasi AEE. Lakini kituo hiki pia kilikuwa kikisimamiwa kwa kiwango kikubwa sana na wakala wa nishati vijijini kwa maana ya BREA. Lakini faida ya kituo hiki kwanza ni kwenda kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme hapa Ifakara sambamba kabisa na Ulanga au Mahenge. Kwa muda mrefu wamekuwa wakipata umeme ambao ni duni, umeme ambao ni mdogo, umeme ambao sio wenye ubora au sio jitosheleza, hali ambayo ilikuwa imekwamisha uwekezaji mkubwa sana katika maeneo haya mawili. Kwa sasa wilaya hizi zinapokea umeme kutoka Kidatu ambao ni takriban kilomita 168 na ukomo wa umeme wenye ubora kwa laini ya aina hiyo ilikuwa ni kilomita 100, na kutoka hapa kwenda Mahenge au Ulanga karibu kilomita 200. Unaweza kuona kwa namna gani au kwa kiasi gani laini hii ilikuwa ikizidiwa, lakini mwarobaini wa hayo yote ni ujengaji sasa wa kituo hiki ambacho leo tunakiunganisha kupitia eneo hili. Hapa ni eneo ambalo tunakiunganisha kituo chetu cha Ifakara, na kama mlivyosikia katika matangazo yetu mbalimbali, hili ndio eneo hasa nyuma yangu ikiwa ni nguzo kubwa. Nguzo hii imeanza kujengwa hapa katika siku hizi ambazo tumetangaza, na hapa ni laini ya kutoka Kihansi na kutoka Kidatu. Kwa hiyo laini hizi mbili zitaunganishwa hapa na zitaingia katika kituo chetu. Kazi hii inafanyika katika masaa 24, na hii imekuwa ni namna bora ya kuwafanya wateja wetu wasikose umeme kwa muda mrefu. Manake tusingefanya katika muda huu, ingeweza kupelekea kufanyika kwa siku 5 hadi siku 7. Kwa hiyo shirika tuliona kwamba namna bora ni kuzima kwa siku 3 ili kuwezesha kazi hii ifanyike kwa haraka. Lakini pia katika kuzima kwa laini hii kunafanya sasa umeme kupatikana kwake unakuwa ni mdogo, na mikoa hii ili iweze kujitosheleza katika umeme huu inabidi sasa tuugawe umeme huu kwa mikoa hii 15 ambako wateja wetu wataathirika au wanaendelea kuathirika hivi sasa kati ya asubuhi hadi jioni saa 12. Na hii ndio maana nzima ya kazi, lakini pia faida kubwa ambayo tunaifanya kupitia mradi huu. Tunaendelea pia kuwashukuru wateja wetu kwa uvumilivu walionao au wanaoendelea kuwa nao, na uvumilivu huu hasa ndio ambao unatupeleka katika hatima nzuri ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.